Naibu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Juliana Cherera amejiuzulu kama kamishna na vilevile mwenyekiti wa tume hiyo. Cherera alisema hatua yake imechochewa zaidi na kuwa juhudi zake za kikazi zimechukuliwa kinyume na matarajio yake. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Emmanuel To, upinzani umedai makamishna hao wanalazimishwa na Rais William Ruto kujiuzulu na kuwa Ruto yuko na nia ya kuunda tume ya IEBC ambayo itakayotekeleza matakwa yake katika siku za usoni.
Baada ya siku kadhaa za mashambulizi kutoka kwa upande wa Kenya Kwanza, hatimaye naibu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka Juliana Cherera amesalimu amri. Katika waraka uliotumwa Jumatatu kwa Rais William Ruto, Cherera alisema amelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya kujadiliana na familia yake pamoja na mawakili kwa kirefu. Cherera akisema amejaribu juu chini kuhakikisha anatekeleza wajibu wake, ila madhumuni yake yamekengeushwa na kueleweka visivyo. Hatua ya Cherera sasa ikivutia semi za upinzani, mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya ukisema makamishna hao wameshurutishwa kujiuzulu na Rais William Ruto.
On the IEBC, we note it is being cannibalized, the consequences of which shall be grim. We are gathering to discuss this state of affairs and to remind those in authority that all legislation relating to elections in this country is normally negotiated.
Azimio sasa ikimkashifu Ruto kwa kile walitaja kuwa kukarabati mikakati ya kuunda tume ya uchaguzi itakayofuata mwelekeo wake mwaka 2027.
What we can see is coercion, and we can see the end game. William Ruto wants a William Ruto commission. This is what we must resist.
Azimio pia ilionekana kupinga mpango wa kamati ya bunge ya sheria JLAC ya kubadilisha jopo litakalowapiga msasa wanaotafuta nafasi ya kuwa makamishna wapya wa IEBC. Kulingana na mapendekezo hayo yanayopigiwa debe na serikali kupitia kwa kiongozi wa wengi wa bunge la taifa Kimani Ichung'wah, tume ya utumishi wa umma PSC na jopo la vyama vya kisiasa vitakuwa na nafasi moja kila moja kati ya watu 7 watakaowapiga msasa wanaotafuta nafasi hizo. Hali hiyo ikionekana kuwa itaipa Kenya Kwanza ubabe zaidi wakati wa kuteua jopo.
All laws relating to elections and to IEBC must be negotiated, and we shall not tolerate skewed legislation, partisan legislation, trying to introduce a William Ruto Electoral Commission, not even a Kenya Kwanza.
Cherera amejiuzulu siku mbili tu baada ya kamishna mwingine Justus Nyang'aya anayeandamwa na shoka la Kenya Kwanza kujiuzulu. Sasa makamishna wawili Irene Masit na Francis Wanderi ndio wamesalia kikangoni. Swala kuu likiwa utata wa kikatiba unaotarajiwa ikiwa makamishna hao wanne watajiuzulu, huku makamishna waliosalia wakitarajiwa kuondoka afisini kwa takriban mwezi mmoja ujao. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, vita dhidi ya magenge ya uhalifu jijini Nakuru vinaonekana kuambulia patupu baada ya mashambulizi ya magenge hayo kuendelea kuripotiwa. Kisa